Wengine wako secondary, na wengine wako university, wengine wanafanya kazi. Sasa takuchunga namna gani? Sababu umefika kiwango cha kufanya maamuzi yako. Natumai mwalimu wetu amefika.
Ni mimi.
Karibu.
Ah, shalom. Nawasalimu nyote katika jina safi la Yesu Mesiah. Hamjambo. Kuchelewa na mimi nikasema sasa tutamsubiri na tunajua kuna shughuli zingine upande ile. Lesoni hii tulikuwa tumeandaa pamoja naye kuhusiana na betting and gambling. Mara mingi tukienda hospitali tunasikia huyu mtu ameugua saratani, kansa, mwingine ameugua kisukari, mwingine ako na shida ya macho, lakini kuna ugonjwa ambao sasa hivi umejitokeza, na hii ugonjwa ndio tunaita betting and gambling. Na somo hili ilikuwa ifundishwe na ndugu Kamau, labda akiingia nitaweza kumpatia kipaza sauti, lakini jina langu ni Joseph Ndung'u kutoka upande ya Aruba Kitale. Ukiona maandishi ambayo ameweka pale inasema Yahweh, you have taught me from the days of my youth, yaani umenifunza tangu nilipokuwa kijana. Kisha baadaye inasema ni heri kuwa na kidogo lakini ya uaminifu. Ukisoma pale Proverb 16 verse 8, kwa sababu vijana wengi na hata wazee hawajaachwa kwa hii shida, wanajihusisha na hii mambo ya betting ambayo sana sana mnaifahamu kama kwani kuwekelea, si ndio? Especially kwa football, watu wengi wanawekelea zile kama ni pesa unaweka kama zile, ni kwa wakati huzo, hata hizi mambo nimesahau, lakini pia kuna mambo ya gambling, uchezaji wa kamari ambao nimeona umesumbua wanafunzi wengi sana especially age. Na mimi kwanza kama mwalimu nimeshuhudia hasara ya betting na gambling. Wanafunzi wengi wameweza kula karo ambayo wamepatiwa na mzazi wao waweze kulipa fees. Wanakuja pale college wanapata walimu wengine wapya, walimu ambao wanafunza jinsi unaweza ongeza pesa yako pasipo kufanya kazi, na haijaandikwa mahali popote, labda upate kwa dictionary, hapo ndio unaona jina success before work. Lakini kwa hii dunia yote lazima wewe uweze kufanya kazi ili uweze kufanikiwa kwa maisha. Lakini wenye hii mitandao ambao wamekuja kwa njia ya forex, wamekuja kwa majina ingine kama Bitcoin na wamekuja na mambo mengine, wameweza kuhadaa mioyo ya vijana wadogo waanze kuona kuna jinsi ya kupata utajiri kabla hujafanya kazi. Kuna wakati nimekuwa kwa matatu naelekea upande ya Bomet, nikawa nimeketi karibu na msichana mdogo tu wa umri wa kama miaka 18 hadi 20 hapo, na katika safari hiyo yote kuanzia Eldoret mpaka mji wa Bomet alikuwa na simu na ilikuwa na kandege kanaburuka hivi kanaanguka, kandege kanaenda hivi kanaanguka. Hiyo system inaitwaje? Hii ya vita. Sawa, nikawa na hata mimi niko interested sana kujua na hii ya vita mtu anaunda pesa namna gani? Sasa kakaanza kueleza vile unaekelea 100, vile unaekelea pesa zinajumlishwa pale, lakini huyu mwanafunzi kwa sababu ni mwanafunzi, unapata sasa sehemu kubwa sana ya maisha yake iko kwenye simu. Hii kasimu tu ndiyo ako nako, na hapo ndio ameweka matumaini yake yote. Hebu tuende slide number next, tuone tumeandaliwa nini. What do you think betting shops and betting apps have become so popular among young people in Kenya? Hiyo ni reflection. Kwa nini hizi site ambazo ni za forex na Aviator na zingine kama Bitcoin zina umaarufu mwingi sana hasa kwa vijana wadogo ama wale ambao bado sasa wamepata pesa na smartphone? Kwa nini wao wanaingia pale? Hebu twende, wewe unafikiria ni kwa nini iko popular sana? Kwa nini unadhani hizo betting site zina umaarufu mwingi?
Ndio upate pesa haraka. Huyu jamaa anajibu honestly, hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna ati mambo ya kukata kona hapo, hakuna mambo ya kukata kona, ndio upate pesa haraka pasipo nini, kuchoka. Hiyo ndio sababu. Sasa wewe unataka uimarishe hela ambazo uko nazo, labda pesa kidogo yenye umeachiwa na mzazi. Sasa wewe hiyo unataka uongeze ongeze hapo, na hii mambo mimi nitayasema waziwazi, kwa sababu nimekuwa na wanafunzi nafanyia counseling, niko na haja ya kuandikia mwalimu hata principal, naita mkutano ya mzazi na principal, tuzungumzie mambo ya mwanafunzi ambaye amekula 76,000 ambayo inafaa kuwa ni fees, aliwekelea hapo kwa hizo aviator. Haya, ndugu yangu amesema sababu kubwa ni kwanza unataka kupata utajiri kwa njia haraka. Namba mbili, advertisement ziko mingi, na tunajua hizi advertisement they are going to change your mind, the way you think. Hiyo ndio nia na maksudi ya hizi advertisement, si ndio? They shift your mind badala wewe utafakari vile kama kesho nitakuja kufunza mambo ya entrepreneurship na work ethics, badala ya wewe ufikirie vile utaanzisha biashara uweze kunawiri katika maisha, they show you the shortcut. Kwa hivyo hizo betting site ziko kila mahali, zinaadvertisiwa kwenye runinga, kwenye smartphone, kwenye apps zinawekwa pale. Number three, hii shida iko miongoni mwa wanafunzi ambao wako katika hizi shule za colleges na hata high school na universities, kwa sababu every person is doing it, kila mtu anaifanya. Sasa wewe unaonekana you are like odd one out, ndio sasa wewe uone utoe ushamba, unaingia katika hiyo mambo ya betting, kwa sababu kuna society pressure, kuna hiyo pressure wewe ukuwe pia you look like the others, na hiyo ni shida kubwa. Jambo lingine ni unemployment, na hiyo tunajua hapa Kenya asilimia graduate wote hapa Kenya ni wangapi? Nani anaweza kuwa na hesabu ya wale watu wana graduate na diploma na certificate na degrees na masters na PhD? Niko na hesabu ni watu kuanzia 700,000 na kuendelea, kila mwaka wanaingia kwa system ya kazi. University zetu zinatoa wanafunzi, ukiangalia plus wenye wanaenda hizi nchi za East Africa nearly 200,000. Tuko na TVET colleges, tuko na other governmental learning institutions ambazo zina produce so many graduates, lakini these graduates hawataki kuthink outside the box, wafikirie watafanya nini katika maisha ili waweze kujikimu na waweze kujikusha na hii mambo ya unemployment ambayo iko hapa Kenya. Na ndiposa tumewaandalia segment ambayo itakuwa inaongea kuhusu entrepreneurship, jinsi gani wewe unaweza kuendeleza biashara yako, either umeandikwa kazi ama hujaajiriwa kazi, wewe utafanyaje katika maisha yako? Tuendekee, muda hatuna. Hebu tusomee hapo ndugu yangu, tusomee hapo tusikie.
Have you ever heard someone say, "Leo lazima nishinde bet"?
Ushasikia hivyo? Si hiyo ni kitu ya kawaida. Ehe, endelea hapo.
Today I must win my bet.
Ehe.
What do you think makes people believe that today will be different?
Ni nini hiyo inafanya mtu anafikiria jana alikuliwa pesa, leo ndiye atakula? Mtu amekuliwa mpaka 70,000 na bado anaekelea tena ile pocket money ambayo amefanya nini, ametumiwa. Na hizi betting ni kwa sababu wewe tumesema unataka kuget nini, rich very fast without working hard. Sababu ambazo zimetolewa pale ni hope of recovering previous losses. Unataka ku make sure ile hasara ambayo ulipata jana, basi hiyo hasara utaweza kuilipa. Kuna story za biggest winner. Ndugu Monio, uko hapo, uko kwenyu Chinese, iko mtu ashashinda mambo ya beti?
Mmoja alikula aviator.
Eh.
Kuna 1.5.
Sasa ukisikia story kama hiyo, alafu alinunua nini? Huyo jamaa alinunua nini hiyo area sasa? Alinunua gari. Sasa hizi hadithi Hizi Unajua hata mimi hii kitu ilikuwa nimeingia kwa hii system, siwezi wadanganya. Hata mimi nilikuwa nimetegwa kwa hii mtego 2014. And I remember kuna jamaa moja kwa ni SportPesa. SportPesa aliwin 122 million. Hatukuwa tunaamini 122 million. Si ndio? Hata huyu jamaa namjua. But sasa that is only one in a million. Na kwa hivyo betting companies, they essentially pyramid schemes. Unajua pyramid zinakaa hivi. Pyramid inakaa hivi. So hapa chini losers ndio wengi. Losers wanakuanga hapa chini at the bottom of the pyramid. Alafu winners ni wachache hapa. Kwa hivyo hakuna vile watu wengi wataweza kuwin na betting ama ina gambling, hakuna. Lazima kuwe na very few winners and majority will be losers. Haya, kuna wengine wanakuwa na confidence. Kwa mfano hiyo mambo ya SportPesa, naona mtu ana bet kwa game 17. You have to win 17 ama ni ngapi? Last time I checked it was 17 games. You have to predict correctly 17 games the outcome ambao huwezi control. So for you sasa hawa watu wenye wana bet wako na unasikia ile ndugu nani alikuwa anatufunza, ndugu Pagama hapa alikuwa anasema the lion heart, the lion attitude. Hawa watu wako na confidence ya simba, hata anaweza enda Masai Mara na hiyo confidence, ata win hiyo bet, lakini mambo ikuangi hivyo. Lastly, kuna emotions, na tunajua emotions zina override reasoning. The moment you become emotional, huwezi reason properly. Na hii ndio psychology ya watu wenye wana engage in betting and gambling, kwa sababu sasa wanaweka hisia kuliko nini? Kufikiria. Tunaweka hisia, tutashinda, lakini ukweli wa mambo siku ya leo, pasipo kukuficha, hakuna kitu utawini hapo. The game imedesigniwa, majority have to lose and very few winners. Tuendelee. Watu wengi tunaambiwa wameingia kwa hii mtego ya bahati, si ndio? Na hii ndio lesson sasa itaenda ikikuonesha that betting and gambling is actually in violation of Yahweh's commandment. Ati wewe mumesia ambaye wewe sasa unajihusisha na hii mambo ya betting na gambling ni kinyume na ilivyo maandiko, na kwa hivyo hutaweza kumtumikia baba yetu na umtumikie nani? Hawa miweza ambao tunaambiwa ni wa fortune and chance, kwa sababu this mighty of fortune anaitwa nani? Anaitwa God, si ndio? God, Gad ni muweza wa wale watu hutegemea bahati nasibu. Amri za Yawe zinasema usiwe na muweza mwingine ila nani? Hiyo ni amri ya ngapi? Eh? Hiyo ni amri ya ngapi? Usiwe na muweza mwingine ila Yawe. Ni ya kwanza. Ukisoma katika Kutoka 20 aya ya 3, hiyo ndio amri huwa tunakariri kila siku ya Sabato. Tunasema usiwe na muweza mwingine ila nani? Lakini sasa iwapo wewe utajihusisha kwa huu mchezo wa pata potea, basi wewe unamwabudu huyu ambaye tunaita God. Ndugu Monio ama ndugu Waweru, hebu nisaidie na hiyo kitabu. Ni Isaia ngapi? 66 ama ni 65? Aya ngapi? 11. Isaiah 65 verse 11. Wale wote ambao wanategemea huyu muweza anaitwa God, ambaye ni Mungu kwa bahati nasibu, basi hao wote hawana uzima ndani yao. Watakuwaje na uzima ndani yao na ili hali wamemwacha Yawe, wamemtumikia God? Itakuwa ni wakati wa Eliya. Sasa wakati wa Eliya watu walikuwa wanasumbuana na Baal. Wakati huu wa sasa si Baal. Je, utamtumikia Yawe ama God? Utamtumikia Yawe ama muweza wa bahati nasibu? Utamtumikia Yawe ama muweza wapata potea? Sasa uamuzi ni wako. Hebu tuelekee, hebu tusikie hapa. The ancient Roman world, katika ulimwengu wa Kirumi kulikuwa na muweza ambaye alikuwa wa kike anaitwa Fortuna, ambaye aliaminika ana uwezo wa kupa mtu utajiri na mambo mazuri. Unaona, fortune, success and prosperity. Watu walikuwa wanamuomba, wakajenga hekalu kwa ajili yake na kwa heshima yake, na wakatarajia atawabariki na utajiri na ushindi. Ingawa watu wengi wa siku hizo hawakuwa, ingawa watu wa siku hizo wamwabudu Fortuna, the idea behind her still survives whenever people trust in luck instead of trusting in Yahweh. That point mpaka we have to hammer that point. Haya, angalia wakati wa Mwanzo 11, watu walijenga mnara waende mbinguni. Wakati huu wanafanya nini? Si wanasemanga wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni. Kwa hivyo wanajenga mnara wa kiroho, wanaenda mbinguni. Hawa walikuwa na muabudu Fortuna, lakini wachezaji kamare na wachezaji wa betting na wachezaji wa gambling, ikiwa ni pool, ikiwa ni karata, ikiwa ni simbi, hizo zote wote tunaweka kwa kikapu kimoja na tunasema wanamwabudu nani? Fortuna. Yeremia 3 aya ya kwanza inasema, wewe ambao umefanya uzinifu na waweza wengi, je, muumba wetu atakurudia? Hivyo ndio Yeremia anauliza watu wa nchi ile. Haya, tuendelee na muda wangu nikumbushwe. Haya, sasa angalia bahati nasibu ya siku ya leo, ndugu zangu, dada zangu, I'm feeling lucky today. Leo nimekuwa na bahati kabisa. Nilikuwa natokea hivi, rafiki yangu akanibeba na pikipiki, ningetembea mguu. Umempa heshima nani? Mimi nauliza Kamunai, umempa heshima nani? Dad, bahati. Haya, mwingine anasema maybe I'll hit the jackpot. Hiyo ndio motivation ya wachezaji kamari. Kesho naweza cheza nipate like 120 million, alafu niende ule vacation Bahamas na Seychelles, alafu ninunue ndege. Si hiyo ndio mambo? Na hii kitu si hapa peke yake. Nilipoingia katika chuo kikuu, kulikuwa na vikundi za watu ambao walikuwa wanaitana hall kama hii. Hawa watu walikuwa wanajiita wa GNLD. Sasa wakasema, do you want to make 100,000 in a month? Mimi na niko first year, hata mimi nikataka niende niunde nini 100,000 per month. Sasa wale majamaa walikuja hapa pale mbele, waliongea mambo makubwa, vile wanaunda pesa. Mwingine akasema hata anaendanga na meli, mwingine akasema ndanga na ndege, mwingine akasema amenunua gari. Tukaoneshwa mwingine ameingia juzi. But hayo mambo yote nilipoyachunguza, kama vile Ayubu anasema 5:27, nikayapeleleza, nikayachunguza, nikajua ni ulaghai, is conmanship. Mambo haya hayawezekani. Kwa hivyo tulikuwa tunauziwa tu mambo mazuri ya kutufurahisha nyoyo zetu, na kwa sababu tulikuwa broke, hayo mambo yalikuwa na yanatuingia sana, lakini baadaye ikawa hakuna kitu kama hiyo. Sasa unaona hii mambo ya gambling iko kwa lotteries. Lotteries ni yenye una scratch hivi, unaangalia ile namba, kama ilikuwa inaitwa Kenya Sweepstakes zamani, nikiwa miaka ya zamani. Haya, wenye wanacheza kwa TV, wenye wanaenda unapata watu watatu wameweka ka box down, wanacheza karata hivi za farasi. Nani ashaona hiyo watu? Yes. Uliona aje hiyo watu wanafanya namna gani?
Naona kama umepata lakini
Yes, unaona kama umepata, wanachukua Kadi tatu, si ndio? Moja ni iko na farasi, alafu wanazungusha hivi, alafu sasa unaambiwa wekelea 200 mahali farasi yako wapi? Nani ashakula hiyo mchezo? Sasa siku moja tukawa tuko na mzee pale Eldoret Showground, wakakuja tu wakaweka hema hapo next to us, na nikaweza kujionea vile hiyo mchezo inachezwa. Hiyo mchezo wenye walicheza hapo hawakuenda na hiyo pesa, kwa sababu hata watu ukiwaitia polisi wanakuanga wamekwisha enda. Sasa unaona betting, kuna kasino ambazo zinachezwa kwa vilabu especially ya Chinese. Kuna vitu wameleta, unaweka mashilingi ndani. Yes, wanazielewa. Unaweka mashilingi ndani, alafu unaona ni pesa ngapi pale utapata, na many forms ambazo zimekuja, labda kuna zingine AI italete, kuna zingine hatujajua, but the idea is simple. If you intend to make money kupitia hii mchezo ya gambling and betting, basi wewe ni kama umeiacha imani yako. Ile imani uko nayo ni vizuri uiangalie. These activities encourage people to believe the sudden wealth can come through chance rather than honest work, wise stewardship, yani katika hali ya utumishi and baraka za Yawe ambazo ndugu Waititu ametuelezea kwa mapana na marefu. Akasema, ndugu yangu, ukitaka kupata baraka fanya nini? Waheshimu wazee, si ndio? Na umtangulize kila mmoja wetu heshima. Na hiyo ndio tumeambiwa siri ya kufanikiwa katika hii maisha. Ukienda Torati 28 inasema, mtakapotii amri zangu nyinyi mtabarikiwa, nyinyi, wana wenu, kundi zenyu za ng'ombe na za kondoo zote zitabarikiwa. Utabarikiwa ukiwa mjini, utabarikiwa ukiwa wapi? Mashambani. Muumba wetu hajaipeana hii mbinu kama ndio mbinu moja ya kujikimu katika kimaisha. Hii mbinu inakuwa imewekwa. Tuendelee ndugu yangu, maandiko yanafundisha nini? Hebu tuende hiyo slide nyingine tusikie maandiko yanafundisha nini. But thou shalt remember Yahweh the Almighty, for he is the one that gives you power to get wealth. Ukisoma hiyo ni Torati 8:13 inasema, alikuwa Yahweh anaambia wana wa Israeli, mtakapoenda katika nchi ya Misri, mjenge nyumba nzuri, watoto wenyu wafanikiwe, makundi yenyu ya kondoo yaongezeke, kama ni ngano wako nayo, asali wako nayo, wasijipige kifua. 17 inasemanga, kumbuka usimsahau Yahweh wako, ndiye amekupa uwezo wa kupata hiyo mali. Lakini sasa wengine kwa ajili ya kutoelewa, na ndio maana tunawaonya, kwa sababu iwapo umeanza basi ni vyema usitishe, na iwapo ulikuwa unataka kuanza basi umeonywa. Kazi ya nabii ni kufanya nini? Ni kuonya. Kuna hatari iko mbele, na wewe unafaa kuepuka hiyo hatari. Verse hii inatukumbusha ya kwamba sisi tukitumia ujuzi wetu, kama wewe ni mkulima hodari, wewe ni fundi, wewe unajua kushona nguo, wewe unajua kupiga gitaa, hiyo ndio Yahweh anasema ndio ile uweza amekupa. Amekupa opportunities, umeenda shule, umefundishwa jinsi ya kujikimu kimaisha kupitia kuanzisha biashara, entrepreneurship. Hakuna mahali ifundishwi katika shule zote za upili na hata katika vyuo vikuu inafundishwa. Alafu amekupa baraka, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ufanyayo nini? Bwana ya Muumba wako. Hizo ndizo baraka ambazo ameahidi, lakini watu wamekengeuka, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, katika siku za Lutu, watu walifanya mambo ya wapendezao. Sasa wanategemea bahati nasibu na wanategemea random chance. Sasa naona watu kama hawa hawatafanya kazi. Mtu huyu akiwa mumesia, kwa mfano, Mtu huyu mwenye anacheza karata na ni mumesia, na tumeweza kumweka awe mweka hazina, awe hata ni mweka hazina wa kikundi cha wanayouth, hizo pesa hamtaziona. Mtu huyu ambaye anacheza gambling hawezi kuwa mwaminifu. Kwa sababu nini? Maandiko inasema kuwa mwaminifu kwa machache, naye Baba yetu atakuongezea hata ile mi. Sasa kama hizi aminika kwa machache, ambayo ni kuaminika kwa machache ni namna gani, ndugu yangu? Labda sielekei vile inastahili.
Shalom.
Shalom.
Sasa ile papa ame
Naam.
10% kwanza.
10% hiyo. Ehe.
10%.
Ile offering ambazo matoleo ambayo huwa tunatoa kama siku ya Sabato na zingine itolewe. Hiyo ni mtu mwaminifu na mtu mwenye kutosheka. Kijana ya Sanja. Paulo akiandikia Timotheo waraka katika Timotheo wa kwanza 6:8 anamwambia wewe tafuta haki na utimilifu na weupe wa moyo na utosheke na kile ulicho. Kwa hivyo mumesia ambaye anajihusisha na mambo kama hii hawezi kuwa mtu mwaminifu. Na Yeshua hata alipowatuma wanafunzi wake anawaambia nendeni mkae kwa mtu mwaminifu. Soma katika Mathayo 10 kuanzia 11, 12, 13. Mtu mwaminifu. Uaminifu huwezi kuwa kwa watu kama hawa. Nabii Mika anasemanga nini katika Mika 7? Anasema mtu mwaminifu ametoweka katika uso wa dunia. Mtu mwaminifu ametoweka katika nini? Uso wa dunia. Ametoweka kwa sababu ya mambo ambayo yanahusiana na haya. Hebu tuelekee tumalizie haya. Hapa kuna mambo ya kujadili, wewe na mwenzako mnongenezane. Where do people today place their hope for success? Is luck the same as Yahweh blessings? Ni jambo umeambiwa mjadili pale. Bahati nasibu ni sawa na baraka za Yahweh. Baraka za Yahweh zinakaa namna gani? Haziishi. Lakini hizi za betting, ndugu Monio, utaongeza nini hapo?
Na pia
Hazina majuto. Kwa sababu sasa jamaa akikula kama ni 50,000 anashika njia anaenda Mombasa, anapatana na Fatuma huko, anakuliwa kila kitu. Hata sisi wasasi ndio msasi ndio anarudi kukutoa mpaka kwa seli. Majuto kwa sababu ya pesa ambayo imekuja nini, upesi upesi, pasipo jasho. Utaitumia vibaya, utaitumia vibaya, na lazima italete huzuni na majuto. Na hiyo ndio tofauti. Bahati ina majuto na huzuni. Baraka za Yahweh ni za milele, zina raha, zinadumu. Aha, twende hapo kwingine. Si unaona sasa watu wameingia hapa, tumaini la watu liko hapa. Amelaaniwa amtegemee mwanadamu, amelaaniwa yeyote ambaye anategemea forex na aviator. Amelaaniwa mwenye ananua hizo lottery tickets, yule ambaye anategemea bahati nasibu, yule ambaye anategemea mjomba yake tajiri, hata yeye amelaaniwa. Mjomba yako akikufa, utaendelea kuishi ama utajiua? Si utaendelea kuishi? Yes. Haufai kuweka matumaini yako kwa mtu. Baba yetu anasema wewe nitegemee, niombe nami nitakupa. Na sio hakuna kitu hakusema hatuwezi pewa. Alisema hizo zote tunapewa kwa sababu sisi tu wana wa nini? Wa ufalme. Iwapo tunaitisha baba zetu mkate na wawezi tupatia nyoka, ama tunawaitisha samaki wawezi tupa nyoka. Je, baba yetu aliye juu mbinguni hata tupa zawadi zilizo bora zaidi? Hata tukitaka roho anatupa.
Lakini watu wametegemea bahati nasibu, wametegemea matajiri, wametegemea social media. Wamesia saa hii wako wanadansi huko TikTok na wana Nimeelewa. Dakika ni 5 eh? 5. Asante sana ndugu yangu, na kutii ni bora. Sasa wamesia wengi wametegemea likes, na nimeona mwingine ambaye amekuwa kwa social media na alijitia kitanzi, hata alikuwa anazikwa wiki 2 ambazo zimepita. Unajua mtu anaweza kuwa kwa social media. By the way, do you know people who are in social media, they are the unhappiest. Umesikia hiyo kitu? People who spend their time in social media, they are the unhappiest. Na mimi nimeprove na huyo jamaa. He was doing very good in social media, amejitia kitanzi, amecommit suicide. But he was looking very happy in social media. Na siku moja tukiwa kwa Mashujaa tulielezea the irony of social media. Wewe unaona mtu amepigwa picha nyuma ya ndege na labda ameenda airport kutembea. There are so many cases. Zingine ni za AI, picha zimewekwa pale. Alafu wewe unaenda kujikompea na huyo mtu ukuwe kama yeye, na Mwingereza alisema comparison is the thief of joy. Ati kujikompea na mtu unaiba nini? Furaha yako. Lakini ukimute hiyo button na ukae kimya, utaona maisha yako ikiwa mazuri. Sasa wengine wametegemea masomo na kazi, ndio ndugu Waititu akatuonya hapa, hatusemi usisome, but mtangulize yawe katika masomo yako. Iwapo unataka kwenda shule, basi waite wazee na washirika wenzako waombee hiyo masomo yako. Ukienda shule usianze kuiba mtihani. Alafu kuna biashara ambazo tutaangalia kesho. Hata kama tutafunza masomo ya biashara, hatutasema sasa ati biashara ikinawiri umsahau muumba wako. Kumbuka Torati 8:13, usimsahau muumba wako. Alafu sasa wewe chagua baraka ambazo zinatokana na wewe. Hebu angalia kama kuna slide nyingine ilikuwa imeandaliwa. Ehe, hizo tutawatumia hizi slide, wataangalia. Inazungumzia tu mambo yetu na vile tunafaa kujinini. Ehe, kidogo. Ah, umerudi nyuma ama inaendelea? Sasa cha muhimu, teremka tu chini, teremka chini nione kama kuna jambo lingine. The reality, hebu ngoja, ngoja, the reality of betting and gambling. The system is designed for the company to win, not you. Hiyo eleweke siku ya leo. The system is designed kwenye SportPesa. Sitaki kumtaja mwenye SportPesa, namjua. Is a billionaire. But wafuasi wake ambao ni wenye wana bet ni maskini. Sasa hiyo a few win. Ndio niwaambie kitu ni pyramid scheme. Pyramid scheme. Watu wachache ndio watawin. Hapa ni losers. Alafu kuna hao ambao hakuna kitu watai. Unaona sasa kampuni ya gambling yenyewe inanawiri, wanajenga magorofa. Ule alikuwa mwenye kampuni ya SportPesa alivai kiti ya ubunge ya Kasarani akawin Nairobi. This guy is a millionaire, billionaire. Watu wafuasi wake bado wanaendelea kushabikia matimu kama Arsenal na kuwekelea bet. So mambo hayo. Na sasa kuna kitu tulikuwa ni wakati imekwisha, because dakika ni 5. Tulikuwa nakuja kuonesha mtu akisha graduate from betting na gambling anaendanga wapi? Si hata shule unasoma una graduate at the end of the learning session. Sasa huyu mtu anaendanga wapi baada? Sasa huyu mtu amezoea betting, akiweka ujuzi vizuri, anaendanga na kuwa mtu wa fraud.
Tunaona hii watu wa hapa Bomet wanaitwanga aje? Mulot. Hawa kuswap sim card, si ndio? Wanaswapungu sim card ya mtu, wanaweka Fuliza, wanaweka M-Shwari, wanatoa pesa mpaka kwa akaunti zako za benki. Hao sasa ndio wako na masters ya gambling na PhD ya gambling na betting. Sasa hii wizi ndogo ndogo unaona ya kuwekelea SportPesa, utaenda pale Mulot na iko wazazi nasikia wanalipia mpaka watoto wao school fees. Baba Nyambura, mzazi analipia mtoto school fees ya 20,000 kufunzwa ujambazi ya kuswap sim card za watu. Wako hapa, wako hapa tu chini hapa, ukiteremka hapa Bomet, Mulot, iko hao majamaa. Haya, iko hii watu ya kuambia wazee ati hii sim card yako haina 5G, tunataka tuweke 5G. Unajua, kwa mzee jirani yangu aliibiwa pesa hivyo, anaambiwa sim card haina 5G, tunataka tukuwekee 5G. Ni hawa hawa tu ndio wakigraduate wanaenda the next level. So the best time ya kuacha hii mambo ni leo, wachane nayo. Hiyo itaambiwa ni zamani zile za ujinga ambazo mtu hakuwa anaelewa, lakini sasa ukishafahamu ya kweli, baba yetu anasema ni utubu katika Matendo ya Mitume 17:30. Sema zamani zile ilikuwa inaonekana kama ni nini? Ni upumbavu, lakini sasa juu umefahamu kweli, basi inahitajika wewe uweze kutubu. Basi naona mwalimu wa fundisho ambalo linafuata ameshafika. Haya basi mimi nitakomea pale na niseme sijui tungeamka na Baba Nyambura aweze ama tuamke na wimbo ndio tuweze, ama ni break ya dakika moja, ama si tuendelee ama tupeane dakika 5? Dakika 5, sawa, dakika 5 za break ndio tuelekee na hii session nyingine. Hamsikae sana, cheza tu hiyo tuone, cheza hiyo, waoneshe tu hiyo polepole, watasema endeni break. Nafuata.
Lights unajua sasa lights yenyewe imepunguka. Light yenyewe imepunguka na hatuna lights.
Kuna
Lakini nikikuwa mweusi sana uniambie. At least ndio kwa hizi slides.
Eh?
Wende kwa hizi slides.
Eh,
Ah, yangu ndio next. Umeambiwa ni gani?
ya bado.
Makanyanga wayo ukasema kila kitu. Kuna mingi. Yeah. Usiweke mweusi sana. Sawa. Unihurumie. Sawa.
Najaribu kufanya kufanya nini na kuli like ile up and down, but sasa sijui ni hii kama ni gani.
Oh, eh,
Tripod nitakuwa na
yani ya kusongesha mbele na nyuma.
Hii ni ya ku smoothen.
So ni one of this. Au kusongesha juu na chini.
Sisi kupandisha juu,
Ni wewe, hiyo ni yako.
Yes.
Kumaanisha kupandisha juu, I mean like when I want to tilt upwards.
Kusongesha. Oh, tilting. Iko gani? Mbona hii fine ni ingine? Tunaona nayo mpaka tujue kama ni kitu imekuwa broken up. Because hii this is for shikilia. Supposed to be this one, eh?
Hiyo ni kaza kuzungusha hivi pale left and right.
So shikilia simu in case tu functionality. Ngoja na ngoja. Ngoja na ngoja.
Nimejaribu kuopen.
Inakataa ku